Mimi sifi leo. Bado kuna vitu vingi unatakiwa kuvifanya hapa duniani. Huna sababu ya kufa leo kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanye hapa duniani. Na hivi vitu vina faida kwako, kwa familia yako, lakini pia hata kwa kizazi kijacho. Amen. Watu wengi wamekata tamaa na maisha na kuona kama hawawezi kuendelea kuishi kwa sababu ya mifumo yao ya maisha walionayo sasa. Kwa maana kwamba hali zao za sasa wameruhusu zitafsiri maisha yao. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuruhusu hali yako ya sasa kutafsiri maisha yako. Kwa mtu mwenye akili hii ni point ya msingi sana, kwamba hali yangu ya sasa haitafsiri maisha yangu halisi. Hali yako ya sasa unayopitia kiuchumi, kimahusiano, haitafsiri uhalisia kabisa wa maisha yako wewe. Kwamba kwa kuwa leo mimi sina hela, basi hii ndio mwisho wangu. No, don't die today. Usife leo. Hali yako ya sasa haitafsiri chochote kuhusiana na kesho yako na future yako na maisha yako. Hii hali yako ya sasa ni njia tu inayokufundisha kuelekea kule ambako Mungu anakusudia, lakini lazima upite hapa kwanza. So kwa nini hupaswi kufa leo? Hupaswi kufa leo kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa ajili yako, watoto wako, lakini kwa ajili ya kizazi kijacho. Kuna watu ambao hawakukubali kufa kipindi chao. Wao ndio sababu ya sisi leo kuenjoy maisha. Tunatumia smartphones ni kwa sababu kuna mtu alisema mimi sifi leo. Kuna kipindi alikuwa na fedha lakini akasema sitakufa leo. Akaumiza kichwa chake mpaka ametengeneza simu. Leo hii tunaenjoy simu. Pengine ameshaondoka duniani. Lakini faida yeye kutokufa kipindi chake tunaiona leo kwenye kizazi chetu. Si ndio? Kwa hiyo usife leo. Kwa nini nakwambia usife leo? Kwa sababu kuna watu wamekata tamaa, hali zao za sasa zimetafsiri maisha yao na kuona kwamba hawawezi kwenda ng'ambo yoyote ya pili kwa sababu ya hali zao za sasa. Hana hela, hana mahusiano mazuri, mambo yake hayaendi. Ameamua kujiweka kwenye hicho kichaka cha mapito ya muda na kuona kwamba ndiko ambako ameishia. Lakini nataka nikwambie kitu. Hali yako ya sasa haitafsiri maisha yako halisi. Amen. Your present situation, hali yako ya sasa haitafsiri uhalisia kabisa, kwamba tukikwambia maisha yako ni yapi, hebu tuambie maisha yako, utasema niangalieni leo ndio maisha yangu haya. No, maisha yako yako huku. Kile unachokiona huku ndio maisha yako. Kwa hiyo jiangalie huku unaona nini. Kwa kama una wasiwasi na maisha yako au unataka kujua maisha yako, usiangalie kochi ulizonazo, TV ulionayo, watoto ulionao. No, angalia huku, wewe huku unaona nini? Picha unayoiona huku kuhusu maisha yako ndio maisha yako halisi. Kwa hiyo ukifa leo umejizuia kuishi maisha yako ya huku. Sasa nikisema usife leo simaanishi kufa kuzikwa. No, ninachomaanisha ni ile hali ya kukata tamaa. Sasa unakata tamaa, yani hupambani tena, huna ari ya kupambana, huna matumaini tena. Unaona ndio imefika mwisho. Hiyo ndio kufa leo. Usife leo. Amka, jiambie mimi nina kitu huku nakiona, hiki ndio mimi, hiki nakitafuta. Kuna mtu anatembea lakini anajiona ana duka lake kubwa la nguo, kipo huku. Anapitia ugumu wa maisha, hata sometimes hata 2000 ya luku hana, lakini huku anaona nini? Duka la nguo. Huyu ndio wewe sasa. Ngeukie jirani yako mwambie huyu huku ndio wewe. Usife leo, kataa kufa leo. Kwa nini? Kwa sababu leo yako unayopitia leo haimaanishi ndio mwisho wa maisha yako. Hapana. Unayo maisha mengine bora, mazuri, ya furaha, ya amani kuliko haya unayoyaishi leo. Kuna watu wamepitia magumu mengi, lakini wakasema hivi, pamoja na magumu ninayopitia nimekataa kufa. Unamkuta mtu ana mateso makali sana, unasema ingekuwa ni mimi ningeshakata tamaa. Mtu ana ndoa yake inamsumbua, inampa pressure, unasema ingekuwa ni mimi, ningeacha huyo baba asiniue. Lakini kuna picha anayo huku, anasema nikimwacha huyo baba ile picha imepotea, anang'ang'ana naye. Wewe kwa sababu hujui unasemaje? Anajinyanyasa, hajinyanyasi, ana picha yake. Usife leo. Sababu ya kwanza kwa nini usife leo ni hii: maisha yangu ya leo hayatafsiri uhalisia wa maisha yangu. Hiyo ni hali tu ya leo, napita leo tu. Amen. Jambo la pili kwa nini usife leo, wewe unalo kusudi. Ninalo kusudi la kutimiza duniani. I have a purpose to fulfill on earth. I have a reason why I live.
God created me for the reason. Ninalo kusudi la kutimiza duniani. Siwezi kufa kabla sijatimiza kusudi. Kuna mtu kusudi lake ni kuwa na ndoa bora. Yaani usife kabla hilo kusudi halijatimia. Kuna mtu kusudi lake ni kuwa motivational. Watu wakikusikiliza wanapata miamko ya kifikra, wanaamka usingizini kwa sababu ya kukusikia wewe. Kuna watu wakikutazama tu hivi wanasema kwa kuwa dada namjua alikuwa hivi, leo yuko hivi, na mimi nasonga mbele. Sasa ukifa leo unamvunja moyo na yule ambaye anakutazama wewe. Kwa nini sifi leo? Ninalo kusudi la kutimiza duniani. Unalijua kusudi lako. Tuna makusudi duniani, ndio maana tunaishi. Hatuishi kwa sababu tumeamka asubuhi. Kuna mtu anayeishi kwa sababu ameamka asubuhi, na kuna mtu anayeishi kwa sababu ana kitu ambacho kinamsumbua huku. Kuna tofauti kati ya kuishi na kuisha, si ndio? Kuna tofauti kati ya kuishi na kuisha. Kuishi ni kupi? Nina kitu nataka nikitimize, naishi. Kwa nikiamka nimepata nafasi ya kuongezea kitu kwenye kile ambacho nataka nikitimize. Kwa kama najenga nyumba, nimeshajenga tofali 6. Kesho nikiamka naendeleza ya 7. Sasa nikifa, maana yake nitaishia pale pale. Kwa hiyo hatutakiwi kuisha, tunatakiwa kuishi. Naishije? Nacho kitu nacho pambana nacho, nacho kitu nacho kimbizana nacho, nacho kitu ambacho natakiwa nikitimize. Hapa nafanyaje? Naishi. Kuisha, unaamka unafanya yaliyopo, usiku umefika unalala, unaamka tena unafanya yaliyopo, yani yaliyopo, huna picha yaliyopo. Ukisikia kuna sherehe kwa fulani unaenda, kuna sijui kitchen party unaenda. Manake wewe unaishi kulingana na matukio, huishi kulingana na picha ulionayo. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuishi kulingana na nini? Na matukio. Ni kitu kibaya sana. Watu wenye akili na malengo makubwa hawaishi kulingana na matukio, wanaishi kulingana na picha walionayo kwenye fahamu zao. Picha yako itakupa nguvu ya kupambana hata pale ambapo watu wengine hawakutii moyo. Kuna watu hawatakuja kuambia pambana mzee. Kuna watu watakuja kuambia nyanyuka, songa mbele. Hakuna. Ila kuna kitu Mungu amekupa, hicho kitakwambia kila siku kwamba huna sababu ya kuishia hapa, huna sababu ya kuishia hapa. Hicho kitu kitu gani? Picha ulionayo. Kwa hiyo mtu wa kwanza mwenye uwezo wa kukutia moyo wewe pindi ambapo sisi wengine hatupo karibu yako kukutia moyo ni nini? Picha ulionayo. Picha ulionayo. Kwa sababu kuna wakati mimi nitakuonea wivu, najua nikikutia moyo umetoboa. Ukitoboa tutafanana wote mjini. Hakuna mtu anayependa ufanikiwe kuliko yeye. Hakuna duniani. Mtu pekee anayependa ufanikiwe kuliko yeye ni mama yako na baba yako na watoto wako. Manake tukiwatoa hao hakuna. Hata mume wako asingependa uwe na hela kumzidi. Hata mimi sipendi mke wangu awe na hela kunizidi. Sipendi awe na hela kunizidi, sipendi. Sio kwamba ni vibaya akiwa nazo, sio vibaya, lakini natamani niwe nazo kumzidi. Na hivyo ndivyo dunia ilivyo, inatamani. Yani hata kama mtu anakuambia hivi kuna biashara nzuri ufanye, lakini akijua utafanikiwa kumzidi yeye, hakushauri. Na ndio maana kuna watu wana opportunity nzuri, anajua kwa jinsi wewe ulivyo, nikikuunganisha na fulani akakuweka pale, maisha yako yamenyoka. Lakini anapiga mahesabu, huyu dada ana tabia kuniomba kiatu, kuniomba wigi, nikimnyooshea mchoro wake akifanikiwa ataniomba tena wigi, heshima itakuwepo, ataniheshimu tena. Mambo ya shogangu wewe ukifa uozi yatakuwepo. Kwa hiyo inabidi akuchengeshe, asikuonyeshe dira, anakuambia tupambana, pambana. Kuna watu ni wazuri kwenye kukuambia pambana. Nipambanie wapi sasa? Hakuambii. Anakuambiaje? Pambana. Haya wapi sasa? Kwani kuna mtu anapenda kuishi bila hela? Niambie, kuna mtu anapenda kuishi bila hela? Hakuna. Na sio kwamba hela hazipo, hela zipo, ila wanaojua zilipo hawataki kutuambia ziliko ili tuzipate, kwa sababu wanajua tukishazipata tutayaishi maisha yetu ambayo tuko nayo huku, hatutaishi maisha yao. Hakuna kitu kibaya duniani kama kufanikiwa kwenye kopi na sio kwenye original yako. Naomba nirudie tena, ni bora ukafeli kwenye original yako kuliko ukafanikiwa kwenye kopi. Ningekuwa naongea kwa Kiingereza ningesema you better die failure in your originality than dying successfully in your imitations. Kwa maana kwamba ni bora kufa ukiwa na original yako. Nimekufa mimi ni Dennis, ukinitazama huoni kopi ya mtu, si ndio? Na Biblia inavyofundisha ndio hivi hivi, hajamkopi mtu yoyote. Hata kama sijafanikiwa kuwa na maelfu ya watu, lakini nimekufa nikiwa kwenye uhalisia wangu, ile picha yangu, kuliko nikifa nikiwa na maelfu ya watu lakini sijaishi maisha yangu mimi, nimeishi maisha ya kukopi. Kuna watu hawaishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu wengine, wamekopi.
Kwa hiyo kwa nini unatakiwa kuishi? Unatakiwa kuishi kwa sababu unayo picha huku, cha kwanza. Cha pili, wewe una kusudi. Hiyo kusudi ni nini? Hii picha unayoiona huku ndio kusudi. Ndoto ulionayo inakutaka uwe mzima. Kwa nini usife leo? Kwa sababu ndoto ulionayo inakutaka uwe mzima. The dreams you have, the vision that you have, it needs you to be alive. Ndoto ulionayo, maono ulionayo yanakutaka uwe mzima. Hauwezi kutimiza maono yako ukiwa umekufa kifikra. Ndoto ulionayo, maono ulionayo yanakutaka uwe mzima. Mimi Dennis ninayo ndoto kwenye ufahamu wangu, na wewe unayo ndoto kwenye ufahamu wangu. Nikiua fikra zangu, nikiua ari yangu, nikiua namna yangu ya kufanya vitu huku ndani, nikashuka na kusema imeisha, siwezi kupenya. Manake hata kama na ndoto kubwa kiasi gani, siwezi kupenya. Kwa nini? Nimeshakufa. Kumbuka, kufa kifikra ni kubaya kuliko kufa mwili. Kuishi kwa sababu unapumua hakuna faida yoyote kama huna popote unapokwenda. Ni bora uishi ukiwa unapumua, kuna kitu kinachokufanya unaishi. So ndoto yako yenyewe automatic inakutaka uwe mzima. Uzima unaozungumzia sio wa mwili, uzima wa nini? Wa kifikra. Amini kwamba wakati wowote ndoto yangu inatimia. Amini kwamba kwa msaada wa Mungu saa yoyote, wakati wowote, Mungu atafungua mlango mbele yangu na nitapita, na maadui zangu watashangaa, watasema tulijua ameishia pale, kumbe Bwana anamsaidia na sasa amefanikiwa. Kwa hiyo ndoto yako inakulazimisha uwe mzima. Unakuwaje mzima? Sifi leo. Yaani hata kama una hela ya kula, kauli yako ni moja, sifi leo.
Leo.
Ulikuwa na maisha mazuri, mambo yako vizuri, kila kitu kilikuwa okay. Sasa hivi ghafla mambo yameenda chini.
Ndio.
Kauli yako ni moja tu, sifi leo.
Leo.
Don't die today.
Amen, amen. Yes.
Don't die today.
Yes.
Don't die today.
Oh yes.
Usife leo.
Leo, leo.
Kesho yako ni njema kuliko leo.
Amina, amina.
Ukifa leo, kesho yako itakuwa hamna kuishi tena.
Oh yes.
You have a purpose.
Mm.
Wewe uko hai leo, unadhani ni bahati mbaya?
Mm-mm.
No.
Yes.
No, sio bahati mbaya. Mungu ameona kabisa wewe una kitu cha kufanya hapa duniani.
Amina.
Acha nimpe leo.
Amen.
Kuna watu wamekuruhusu jana zao ziingilie leo. Jana yako haina chochote cha kufanya na leo yako.
Ndio.
Acha jana ipite.
Ndio.
Ishi leo yako vizuri.
Amina.
Si ndio?
Ndio baba.
Leo yako ijenge kesho yako vizuri.
Ndio baba.
Leo yako ijenge kesho yako vizuri.
Vizuri.
Jana ilishapita na mambo yake.
Ndio baba.
Ni kweli ulifeli. Ni lini hiyo?
Ndio.
Ni jana.
Jana.
Leo ni siku nyingine, majira mengine, nafasi nyingine, na kuna nguvu nyingine, na kuna uweza mwingine.
Ndio. Oh yes. Hallelujah. Amina, amina. Oh Jesus.
Unatakiwa uamke upambane.
Hallelujah. Amen, amen.
Kama Mungu angejua huna umuhimu wa kuishi, angeshachukua hiyo pumzi ya uhai ulionayo.
Mm. Oh yeah.
Lakini kwa nini Mungu amekuachia na hiyo pumzi ya uhai?
Mm.
Una hela benki?
Mm.
Unayo? Nikwambia sasa hivi unipe 200,000, unayo?
Hapana baba.
Huna.
Ndio.
Lakini uhai unao? Huna?
Ninao.
Hamna mabilionea wanazikwa leo.
Hapo.
Kwa nini unaishi leo? Sema ninayo picha.
Ninayo picha.
Mungu ameona inafaa kutimizwa.
Mungu ameona nini.
Kwa hiyo ndoto yako inakutaka uishi, ndoto yako inakutaka uwe mzima, maono yako yenyewe tu inakutaka uwe mzima.
Amina. Amina.
Jamani, mimi msinione hivi, natamani siku moja niwe na kitu fulani. Ndio, haya, umekufa fikra, umeshajiona huwezi, utaishi? Huwezi kuishi. Kwa hiyo picha ulionayo huko ikupe kiburi cha kuishi. Na picha ulionayo huko nitakufanya hata ujitunze, ule vizuri, upumzike, kwa sababu kuna picha unayo.
Amen.
Unajua nisipo hii picha huko inahitaji nipumzike. Hautakesha kuchati usiku mzima, nonsense. Hautachati upuuzi, kwa sababu unajua natakiwa nilale, akili yangu ipumzike, kesho nipe mawazo mazuri.
Amen.
Sasa kama una picha yoyote, unaishi ni mradi, una chat ni mradi, unaenda kila sehemu, una hang na kila mtu, maana yake hauna picha.
Amen.
Mtu mwenye picha na mipaka, hafanyi kila kitu, haendi kila mahali, anayo mipaka yake, haongei kila kitu.
Amen. Kitu. Amen.
Sema mimi ni survivor. Sema mimi ni survivor.
Mimi ni survivor.
Unajua maana survivor?
Mm.
Mtu ambaye hata lije gumu, ana uhakika nalishinda na nabaki.
Amina baba.
Unaelewa vizuri? Kuwa a survivor, be a survivor. How can you be a survivor? A person who is ready to go through the war and is still be sure I will win it. Kwa Kiswahili, mtu ambaye survivor ni mtu ambaye anao uhakika kwamba vita itakuja.
Ndio.
Kutokea ndani kwenye fahamu wake anasema hivi, hii vita ya njaa nitapigana nayo, nitaishinda na nitasonga mbele, nitasimama.
Amina, amina.
Hata kama kuna watu niliotegemea wameniacha, kwangu mimi hii ni vita.
Ndio.
Mimi ni survivor.
Yes.
Survivor ni mtu gani? Mtu ambaye yani kwenye ufahamu wake anatangaza ushindi kabla ya vita.
Mm. Amen, amen.
Yuko tayari kupigana saa yoyote, na kwenye ufahamu wake anajua mimi nashinda.
Oh Jesus, amen. Amen. Amen.
Huyo ni nani? Ni survivor.
Amen baba.
Sema I am a survivor.
I'm a survivor.
Yaani unajua survivor sio mtu kwamba sio mtu hoi hoi. No. Ni jitu ambalo lina mangeungeu kichwani, maalama limepigana mavita, kuna panga limekosa huku, kuna mawe majicho moja lime, lakini ni survivor, hajafa.
Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Survivor ni mtu muhimu sana kwenye maisha.
Mm.
Kuwa wewe sasa survivor.
Amina baba.
Sema mimi nitakuwa survivor.
Mimi nitakuwa survivor.
Vita itakuja, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe kwenye ufahamu wako unajuaje?
Mimi ni survivor.
Nitapigana na nitashinda kwa sababu mimi ni nani?
Survivor.
Survivor.
Yes.
Be a survivor. Yaani maana yake ni kwamba yani waseme wanachokisema kwenye ufahamu wangu mimi ni nani?
Ni survivor.
Survivor. Watasema wanavyosema, wataniroga wanavyoweza, wataniharibu wanavyoweza, lakini mwisho wa siku nitabaki vile vile. Na wakinitazama wanasemaje?
Amina.
Ha, amepitia kwenye moto lakini at least ameshinda. Ni mzima, hajafa.
Amina. Yes.
Don't die today.
Oh yeah.
Usife leo.
Sifi leo.
Usife leo.
Sifi leo. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Be a survivor.
Oh yeah.
There is a story of yours has to be told.
Mm.
Kuna historia yako watu wanapaswa kuisikia.
Ndio.
Ukifa leo hawataisikia.
Ndio baba.
Kuna watu wanatamani kusikia ulifeli wapi.
Ndio.
Hao watu wapo. Yaani kuna watu wamekaa mahali sasa hivi hawajitokezi.
Mm.
Baadaye kwenye mafanikio yako watakuja, na wakija wanataka kusikia historia yako. Ukifa leo unawanyima watu kusikia historia yako. Kuna historia unatengeneza. Sasa historia yako iliwe na ladha, isiseme tu mimi nilimjua Mungu nikafanikiwa nikawa na hela, mimi nilimjua Mungu nikaolewa, mimi nilimjua. Historia yako lazima iseme hivi, kuna wakati nililala na njaa.
Oh yeah.
Watu watasema ulifanya fanyaje?
Oh yes.
Utawaambia katika njaa yangu nilijua kitu kimoja, mimi ni nani? Ni survivor.
Mimi ni survivor.
Siwezi kufa kwenye njaa, si ndio?
Oh yes.
Kuna wengine wakati huo wameshafanikiwa wananyanyaswa kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Unawaambia mbona hilo ni dogo, mimi nilipitia pia hapo. Kuna wakati nilikosa na kodi, kuna wakati hata umeme nilishindwa kulipia, maji nilishindwa kulipia, wapangaji wenzangu walinicheka, lakini nilikuwa na picha moja kwenye ufahamu wangu, mimi ni nani?
Amina. Oh Jesus. Oh yes. Oh yeah. Oh Jesus. Oh yes.
Survivor.
Survivor.
Kwa hiyo katika hali hiyo nilishindaga.
Mm.
Ulishinda shindaje? Sikukubali hali yangu wakati ule itafsiri maisha yangu ya kesho.
Oh yeah.
Pamoja na kwamba nilikuwa kwenye magumu, lakini nilikuwa na picha kwamba ipo siku nitakuwa na maisha yangu, ipo siku nitakuwa na historia yangu.
Ndio. Mm. Yes. Amen. Amina.
Na hii historia mnayoiona leo ya mafanikio ni mlolongo wa kufelifeli kwingi kumenifanya niwe hivi nilivyo.
Mm. Mm. Amina. Oh yes.
Don't afraid to be failure.
Yes.
Usiogope kufeli.
Ndio baba.
Usiogope kushindwa.
Yes.
Watu wazuri hawajifunzi kwenye mafanikio. Watu wazuri wamejifunza kwenye kufeli.
Oh yeah.
Kufeli kwangu mimi kumenifundisha wapi nisipite.
Mm. Ndio baba.
Kuna watu niliwapa access kwenye maisha yangu wakaniangusha.
Mm. Ndio.
Nikajua aha, next time mtu akija nisimpe nafasi kama ile.
Kumbe.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nilishafeli.
Ndio baba.
Usipofeli hutajifunza.
Oh yes.
Kubali kujifunza kwenye ulikofeli.
Yes daddy.
Failure sio mbaya, failure sio dhambi.
Yes.
Failure ni experience, ni uzoefu katika maisha. There is a history the world has to hear about me. There is a history. Kuna historia yangu dunia inapaswa kuisikia. They won't be happy to hear only about happiness. No, hawatajisikia furaha kusikia tu kuhusu furaha furaha. No, wasikie ulikonyanyaswa, wasikie ulikotengwa, wasikie ulikolala na njaa, wasikie ulikokataliwa. Watu wakisikia historia yako wanasema kama huyu dada aliwahi kukataliwa, mimi leo naweza nikanyanyuka nikawa kama yeye. Kama dada aliwahi kunyanyaswa, na mimi naweza nikanyanyuka nikawa kama yeye. Kwa hiyo historia yako ambayo watu wanatakiwa kuisikia lazima ibebe nyakati nzuri na nyakati mbaya. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kueleza historia yako kama wewe mwenyewe. Veronica nikiambiwa nielezee historia yake, nitaelezea juu juu, lakini yeye mwenyewe akipewa nafasi aielezee, ataielezea kwa uzuri, si ndio? Kwa kuna historia yako ambayo wewe pekee ndio mwenye uwezo wa kuielezea kwa uzuri na kwa ubora, ni wewe pekee. Historia yako imebeba vitu vingi, isibebe tu tukio moja kwamba mimi ni mpambanaji, nimefanikiwa. No, ibebe pia kwamba kuna wakati niliingiza mtaji kwenye biashara nikafeli. Kuna wakati nilikopa nikafungua biashara, biashara ikafeli. Kuna wakati nilimwamini mtu nikampa nafasi kama mtu wangu wa maisha, akaniumiza, akaniachia watoto, akaniachia madeni, akaniachia matatizo. Ni historia yako. Kwa no one will be very nice to tell the story of yours than yourself. Hakuna mtu atakayekuwa mzuri kwenye kuielezea historia yako vizuri zaidi yako wewe mwenyewe. Na historia yako tunataka tuisikie. Historia ya kunyanyasika, kutukanwa, kupambana bila mafanikio, kufanya kazi bila kulipwa, mambo mengi ambayo umeyapitia. Hiyo ni historia ya nani?
Ya kwako. Ipo siku unatakiwa uizungumze. Mimi nawaambiaga za kwangu hapa. Kuna watu ukiambia mishako bodaboda wanakataa, wanaona kama natania, lakini ukweli mpaka leo nikipita pale barabara mpya, kijiji changu nakiona, mpaka kesho nakiona pale. It's history. Ni historia yangu. Mtu akisema alikuwa bodaboda hawezi kuelezea vizuri. Mimi ndo najua. Nimenusurika kuuawa na kunyang'anywa pikipiki mara hizi mbili. It's my history. Siku moja mvua ikanyesha kubwa kweli kweli. Nikiwa maeneo ya Kiwanda Sekondari, nimembeba abiria. Tumefika sehemu akaniambia baki hapa nakuja. Kumbe ameenda kuwashtua wenzake ili waje waninyang'anye pikipiki waniue. Alitokea baba mmoja mama mmoja walimtukana matusi makubwa bila kunijua na sijui umetokea wapi, na kulikuwa na mvua kubwa. Toka hapo, ondoka hapa, matusi makubwa kweli kweli. Toka. Wanamulika na vitochi vya simu zao, wananiambia ondoka, ondoka. Nikageuza pikipiki nikaondoka. Nilivyoondoka kesho yake nimeenda kazini, nilikuwa nafundisha bado Top Stars. Narudi kituoni naambiwa jana kuna mtu ameuawa maeneo ya Kiwanda Sekondari. Just imagine. Maana yake waliponikosa mimi wakaenda kumchukua mtu mwingine. Hiyo siku kasema ni mara yangu ya mwisho kuendesha bodaboda usiku. Nikawa naendesha mchana. It's my history, si ndio? Ningekufa ungekuwa hapa wewe saizi. Ungekuwa hapa wewe sasa hivi. Nilikataa kufa. Na wewe usife.
Amina.
Watu wa Mungu, maisha yanabadilika.
Ndio baba.
Usijiwekee mipaka leo kwa sababu ya maisha yako ya leo.
Ndio. Oya.
Kama uliwahi kumiliki gela na ikapita hiyo nyakati, haimaanishi kwamba haitarudi tena.
Ndio.
Wakati unarudi tena.
Amina.
Na Mungu wetu ni Mungu wa majira. Na sio Mungu mzuri tu wakati wote.
Oh yes.
Mungu ni Mungu wa kutupima pima kwanza.
Oh yeah, yes.
Sometimes unanipenda kwa sababu una hela ya kula. Nikikunyima je? Kwa hiyo inawezekana sasa hivi una hela ya kula, ni Mungu anafanyaje?
Ndio.
Anakupima.
Pima.
Nikikunyima je?
Ndio baba.
Hebu sema akininyima je?
Akininyima je?
Nitaenda kumpenda. Ulikuwa unaomba, Bwana niko hapa, sibanduki uweponi mwako, kwa kuwa Bwana kwenye uwepo wako napata raha. Haya, unapata raha, una bando, unapata raha, una kodi ya nyumba, unapata raha, una nguo ya kuvaa, unapata raha, heshima ipo.
Bana. Ndio.
Boyfriend anakuacha, kodi ya nyumba inakudai, hakuna mtu ambaye anakujulia hali, mambo hayaendi.
Oh yeah.
Njoo. Bwana napata raha, njoo useme hayo. Ngumu. Ni rahisi. Ni nini?
So,
Ni ngumu. Lakini unatengeneza mlolongo wa nini? Wa historia yako.
amen.
Kumbuka nimekuambia hivi, kuna historia yako watu wanatakiwa kuisikia. Na sio lazima iwe dunia nzima. Mtu mmoja tu akisikia, mbadilisha maisha yake.
Yes.
Imagine mimi, unaniona mimi Dennis hapa. Ni matokeo ya watu wawili. Pastor Edmond mnayemjua mimi na mtu mwingine anaitwa Joakim. Wakiniambia Dennis, hata kama unasoma utakuwa tu mtumishi, hata kama unasoma kiasi gani ni mtumishi, anza kujipanga mapema. Kwa hiyo maisha yao yamesababisha mimi nikawa na picha fulani kwamba kumbe itakuwa mapema kiasi hiki. Kwa sababu picha nilikuwa nayo nitakuwa mtumishi lakini uzeeni. Na watoto wangu sita hapo nimewaacha hapo, nishawatafutia maisha yao, na suti langu kubwa, kitambi kiko hapa, nasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sina habari, lakini aliniambiaje? No, utumishi uko mlangoni, anza kujiandaa mapema. Hata kama ukiajiriwa, Mungu atakupa nafasi ya kuajiriwa upate kasuti. Na nifuata maelekezo, Mungu amekupa nafasi ya kuajiriwa ununue kanini?
That's
Kasuti, kakuhubiria, kakanunua keusi ti kawa nako. Kishika mic yangu hapa nikisema Bwana Yesu asifiwe, sauti ya kitoto, acha sasa kidogo na kabezi. Lakini wakati huo pamoja na kwamba mambo yakuwa mazuri, kwenye akili yangu ilikuwa na picha ninayo, si ndio?
Amina.
Watu wa Mungu, mimi sio chizi kuwekeza hela zote hapa kama sijui nitakwenda. Mimi sio chizi.
Oh yes, Daddy.
Mimi ni mtu najijua. Sijashindwa kuweka bango pale, sijashindwa kwenda redioni kuambia watu niko wapi, sijashindwa. Mnaona binti yangu huyo hapa, nimetoka Dar es Salaam. Just imagine, kwa sababu ya hii kamera tusingekuwa tunarekodi, angekuwa hapa huyo.
Amina. Amen. Hapana.
Kwa ningekufa angekuwa hapa huyo.
Hapana.
Sasa usife leo. Yaani tumia tu mifano midogo.
Amina.
Ningekufa wewe, mimi ningekufa ningesema hivi, huduma ni ngumu, watu hawaji kanisani, naenda kufanya biashara madini. Tungekuwa hapa leo. Wewe unavyojiona sio jumla ya mawazo ya watu juu yako. Sijui kama umeelewa. Sema hivi, mimi sio jumla ya mawazo ya watu juu yangu.
Mawazo ya watu.
Kama unataka kuandika, andika hivi, mimi sio jumla ya vile watu wanavyoniona. Wewe kuna namna unaniona mimi, si ndio? Yule kuna namna ananiona mimi, si ndio? Wewe na wewe na wewe kuna namna ananiona mimi. Sasa mimi sio matokeo ya jumla ya ninyi mnavyoniona. Mimi sio jumla ya vile watu wanavyoniona. Unaelewa mtu wa Mungu? Wewe sio jumla ya vile watu wanavyokuona. No, you are beyond that. Wewe ni zaidi ya vile. Watu wanaweza kukuona umeshindwa. Hayo ni mawazo yao. Wewe sio mtu wa kushindwa, hujashindwa. Mimi sio jumla ya vile watu wanavyoniona. No, mimi sio. Kwa sababu kuna watu ambao wameshatengeneza picha kukuhusu wewe na ndivyo wanavyokuona. Yaani hata mwambieje. Kuna mtu ukimwambia hivi, Dennis ni prophet, anakuambia no, yule sio prophet, yule ni malaya.
Yes.
Ni ndivyo anavyoniona, si ndio?
Anavyokuona. Yes.
Wewe mwambie unavyomwambia Prophet Dennis ni mtumishi wa Mungu, haelewi, hana hicho. Kuna mwingine anaona anafanya biashara, kuna mwingine anaona kijana smart, kuna mwingine ana namna yake anavyoniona. Na wewe kuna watu wanavyokuona. Hata sasa nikiuliza watu wanaokujua wewe, Flora mnamuonaje?
Mawazo ya watu 50 hatafanana. Kila mmoja na namna anavyokuona, si ndio?
Ya kwake.
Sasa wewe sio jumla ya vile watu wanavyokuona, sio jumla ya vile watu wanavyokuona.
Ndio. Oh yes.
Wewe ni yule ambaye Mungu anamuona. Kuna picha ambayo watu wanakuona, alafu kuna picha ambayo Mungu anakuona. Wewe ni yule Mungu anayekuona. Kwa Mungu akisema utafanikiwa, hata kama maelfu ya watu wamesema ufanikiwi, ni wao. Mungu amesema utafanikiwa, utafanikiwa kweli. Wewe ni yule Mungu anayemuona. Wewe sio matokeo ya jumla ya vile watu wanavyokuona. Ila wewe ni nani? Ni yule Mungu anayemuona. Mungu akikuangalia anamuona nani? Anamuona mtu ambaye siku moja atalisifia jina la Kristo mahali na kusema, mnaona hapa niliposimama, sio elimu nilionayo, sio fedha nilionayo, sio degree nilizonazo, ni kwa sababu nina Mungu ndani. Kuna kitu Mungu anakiona kwako, na hicho kinamfanya Mungu asikusahau kwenye kukupa uzima. Kuna picha Mungu anaiona kwako, kuna mtu Mungu anamuona kwako.
Amen. Oh yes.
Huyo ndiye ambaye Mungu anafanya kila akigawa asubuhi oksijeni watu waamke, hakusahau.
Amina.
Kwa nini?
Amen.
Anajua kuna picha anaiona. Na Mungu uzuri wake hatuhukumu kwa jinsi tulivyo leo.
Amina Baba. Ndio.
Mungu anatuhukumu kwa namna ambavyo sisi tumedhamiria kuwa.
Ndio Bwana.
Sio kama unaelewa vizuri.
Amen.
Yaani kwamba leo nimeshindwa kuwa mkamilifu mbele za Mungu, ndio Mungu aseme imeisha.
Yes.
Kifo kiwe ndio mwisho wako, sio mawazo ya watu, sio hali unazopitia.
Amen. Ndio. Oh yes.
Kifo kiwe mwisho wako.
Ndio mwisho.
Yaani kwamba I will fight mpaka nafanyaje? Nakufa. Yaani siku ndo nimekufa, nasema it's over. Kwa maana nyingine ni kwamba it is not over until it is over. Kwa maana nyingine ni mwisho kwa kuwa sina pumzi tena.
Ndio.
Maadamu ninayo pumzi ya uhai, anytime Mungu atashangaza adui zangu.
Oh yeah. Amina.
Anytime nitawashangaza tena.
Yes.
Kuna watu, mimi nataka nikwambie kitu, kuna watu walishawahi kuishi maisha ya utukufu.
Sana.
Kuna watu walishawahi kuishi maisha mazuri ya heshima. Wewe unao marafiki, waambie mambo yako, waambie picha ulionayo. Kama huna nguvu kubwa ya rohoni, umeisha. Sio vizuri kuambia watu unachokiwaza huko, acha waone. Kusema ni kubaya sana. Kusema ni kuzuri ukijisemea wewe mwenyewe kwa kujitabiria. Mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Hata hiyo I'm a survivor, unajiambia wewe mimi ni survivor. Hutoki mbele za watu ukasema mimi ni survivor. Wewe mwenyewe, wao ndo waseme hivi, huyu dada kwenye mapito amepita, lakini yumo. Acha wao waseme. Ukiwaambia ulichonacho na malengo ulionayo, ni rahisi kukupiga. Hata kwenye status huko, una kampenzi kako umekapenda vizuri, mmependana. Haya, kuna rafiki zako wanajua wewe ni single. Ghafla ulikuwa unawasimulia, jamani I'm single, I'm single, I'm single. Wanaanza kuona kapicha, umeficha hata kauso. Baby thank you for coming. Wanaona. Wanaona. Mmeshikana mikono hivi, mmepiga picha hatuoni sura, mmeposti. Tangu nimekuja kwenye maisha yangu nafurahia. Rafiki zangu, kuna rafiki yako yuko single, uhusiano linamtesa balaa. Uhusiano lake linamtesa. Unadhani uchawi mpaka mtu aende kwa mganga? Akitamka tukasema we, tutaona kama mtafika mbali. Si maneno? Si maneno? Maneno si yanaumba. Umeshajiroga. Usiweke wazi mambo yako, usiweke wazi mahusiano yako. Acha vitu vionekane, sio kuvisema. Unayo ndoto huna? Kama unayo ndoto unashauriwa usife. Usife leo. Usife leo. Wote nyinyi hapa, wote, wote, wote mna ukuu ndani yenu. Wote. Mimi si nabii naona mna ukuu ndani yenu. Lakini hali zenu za leo zimetafsiri kesho yenu. Na mmekubali. Hivi unajua jana ikipita imepita, eh? Si ndio? Jana kitu pekee jana itakuachia ni somo. Kwamba jana nilifeli kwa sababu nilifanya kile. Jana yako ukiileta leo kama ilivyo, umejiharibia maisha yako. Kila mtu na jana yake. Jana nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia kuna vitu natamani nirudi nyuma, nifute hivyo vitu kwanza, alafu nije niishi leo. Lakini hamna namna. Na hivyo vitu ni vitu ambavyo mimi niliamini havina madhara, lakini vinakuja kunichelewesha ukubwani huko. Hata una vitu vyako ambavyo vinakuumiza, vinakutafuna. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo ukivitazama unasema light kama ningejua nisingefanya ile maamuzi. Light kama ningejua ningekuwa serious na Mungu kipindi kile. Light kama ningejua nisingemwambia yule jambo langu. Hiyo ni light. Hiyo ni lini hiyo? Ni jana. Jana ukiileta leo unajikwamisha wewe. Usiruhusu jana kuja leo. Kitu pekee jana inatakiwa ikupatie wewe ni kitu kinachoitwa elimu. Kwa maana gani? Jana nilipopata boyfriend wangu nilitambulisha kwa marafiki zangu, ghafla mahusiano yangu yakafanyaje? Yakaharibika. This time nikipata boyfriend wangu ambaye tunapendana sifanyeje? Simtambulishi. Acha waone tu. Nini umejifunza lini hiyo?
Jana. Una biashara umepata wazo zuri la biashara umepata, huna mtaji. Ukasema hivi, acha nimshirikishe mtu wazo langu tuone yeye atalichukuliaje. Wakati unamwambia mwenzako yeye ana mtaji, wewe huna mtaji. Kesho yake amefungua kitu kile kile ulichomwambia, anapiga hela. Kibinadamu unaumia huumii. Alafu bora sasa taja kwambia hivi, asema nashukuru umenipa mawazo mazuri, barikiwa. Hakuna. Wewe ambaye una kitu anakusema, anakuona kama una akili. Wakati ulimpa wazo na yeye inamnufaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawataki wakuone wewe unafanikiwa. Mimi nikikuombea ufanikiwe, na kuombea ufanikiwe kwa sababu najua na faida. Kwa mfano mimi najua Flo ukiwa na hela, utanijazia gari yangu mafuta, utalipa AC, sitakuwa na sweat kama hivi. Si ndio? Kwa hiyo nitakuombea kwa sababu na faida. Mtu yeyote ambaye hana faida na wewe, akuombea ufanikiwe, wewe unamhusu ndugu yako yule? Hamna. Hamna. Kwa hiyo watu wa Mungu, naombeni mfahamu jambo kwamba wewe sio matokeo ya jumla ya vile watu wanavyokutazama. Amen. Amen. Usikubali kukata tamaa. Muda wowote, saa yoyote, majira yanaweza yakabadilika. Kuna watu wamemwamini Mungu sana, lakini katika hatua za mwisho kabisa kuvunjika moyo, Mungu akaja akawatokea. Nikuulize swali, unajuaje wewe kwamba kesho yako ndio siku sahihi? Unajuaje? Ukikata tamaa leo, maana yake unamwambiaje Mungu? Mungu, nina doubt uwezo wako, ninatilia mashaka uwezo wako, na wasiwasi na uwezo wako. Wewe Mungu una upendeleo, unawatendeaga tu wengine ila wengine hawatendei. Hiyo ukivunjika moyo leo ndicho unachomwambia nani? Mungu. Yaani maana yake ukisema hivi, nimeomba sana Mungu hajafanya, kwenye sikio la Mungu kwa wanadamu, kwa sababu Mungu ana sikio lake la kwake mwenyewe ambalo ni la kwake mwenyewe, alafu ana sikio lake kwa wanadamu, yani analotumia kusikia wanadamu wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo ukilalamika ukisema hivi, nimeomba sana Mungu hajafanya. Mungu, mbona nimekuomba sana hujafanya? Kwenye sikio lako wanadamu, tafsiri yake ni nini unajua? Maana yake ni kwamba Mungu, wewe kuna watu unaowatendea ila sio mimi. Uwezo wako wewe ni kwa watu wengine, sio kwangu. Alafu Mungu una upendeleo. Mungu anasema, aha, nimekupa na pumzi ya uhai, nimekulinda, uko mzima hata leo, bado huoni tu kama ni baraka. Wewe hufai kubarikiwa, anakuacha. Na ndio maana Paulo akakusaidia mapema akakwambia hivi, msijisumbue kwa jambo lolote, ila katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane nani? Na Mungu. Manake usiseme hivi, Mungu nilishamwambia kuhusu hali yangu sirudi tena. No, mwambie tena, rudia tena na tena na tena na tena. Usiseme Mungu nimeshakuambia kuhusu mimi sina kazi, naomba unipe kazi, nimeona Mungu usemi. Wewe kila siku unaenda, Baba, unajua mara zote nikija kwako nakuja na mambo mawili, cha kwanza kukushukuru, cha pili kukuomba. Na kukushukuru kwa uzima nilionao, lakini Baba sina kazi mwanao, natamani kukutolea lakini sina kazi. Mungu anasema hajachoka kuomba. Waswahili wenyewe wanasema muomba Mungu hachoki. Simeshaisikia? Muomba Mungu maana yake anaomba hajatendewa, anaomba tena. Kuna lugha moja muhimu Mungu anaelewa sana. Unajua lugha gani? Lugha gani? Machozi. Hii ni lugha muhimu sana mbele za Mungu. Ukilemewa usiongee. Jifungie kwenye maombi, wewe lia tu, lia tu, lia tu, lia tu. Hiyo Mungu anaielewa vibaya mno. Siku moja nikaona karatasi moja mtu ameandika, akamwambia Dear God, machozi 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 machozi, huku mwisho kaandika amen. Umeshawahi kuiona? Yaani karatasi imeandikwa Dear God, kwa maana Mungu au Mungu au Baba Mungu, machozi machozi. Yaani kwenye karatasi maana yake alikuwa analia, hajaandika chochote, machozi machozi, alafu mwisho akamalizia na amen. Unajua tafsiri yake ni nini? Machozi haya Mungu ana uwezo wa kuyatafsiri akajua nini namaanisha. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda kinoma noma. Mimi nawaambieni ukweli, Mungu anatupenda ile kinoma noma. Na ndio maana tunaishi hata leo. Tupo kwenye kizazi ambacho ni kigumu sana. Anytime mtu anakufa, saa yoyote, wakati wowote watu wanauawa, lakini wewe una survive, unaishi, umzima, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameona unafaa kuishi. Ndio maana upo. Kama Mungu anakupenda, maana yake anajua pia unayo mahitaji, unahitaji kuweza kuishi. Kama Mungu amekupa uzima, anajua unayo mahitaji, unahitaji kuweza kuendelea kubaki hapa. Yeye anajua unahitaji hayo. Kwa kuwa Mungu anajua unahitaji hayo, anachotaka kwako ni kimoja tu. Muamini tu. Hata pale ambapo hafanyi, muamini tu Mungu. Usikubali kufa leo. Watu wa Mungu, mimi naombeni watie moyo. Msikubali kufa leo. Msikubali kufa leo. Ombeni. Biblia inasema mambo yote tunayo yaomba kwake, tuamini ya kwamba ametusikia. Na kwa kuwa tunajua ametusikia, tuamini ya kwamba tumekwisha kupokea. Kwa hiyo naomba, sijaona, naomba tena. Sijaona, naomba tena. Kuna watu Mungu amekuruhusu wafurahie leo, wakuone wewe hufai. Kesho hao watu wanakuja kuwa watumishi wako, unawajiri. Unaelewa hicho kitu? Leo hii unaweza kuwa mnyonge, unaona una kitu, kuna watu unaona wako juu na kila kitu. Sawa, sio mbaya. Ni kutesa kwa zamu. Duniani hapa ni kutesa.
Kubali zamu yako kuitumikia vizuri. Kubali kuwa chini katika safari hii. Kuna picha moja inamuonyesha rais wa Zambia wa sasa na rais wa Zambia wa kipindi hicho. Rais wa Zambia wa sasa amepiga magoti, afu rais wa Zambia wa kipindi hicho amekaa kwenye kiti. Jamaa anapokea maelekezo kwa rais wa Zambia wa zamani, yeye akiwa sio rais. Leo hii aliyekuwa anapokea maelekezo amekuwa rais. Yule aliyekuwa rais sio rais. Hii inakutufundisha nini? Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Usichanganye nyakati. Wakati wa kulia lia. Unaelewa? Usichanganye nyakati. Wakati wa kulia lia, kubali kabisa kwamba nalia, nimekosa nalia. Wakati wa kucheka ukija cheka. Lakini katika mambo yote usisahau Mungu anajua uko hapa na anajua unayo mahitaji unayohitaji, na yeye anajua kwenye ufahamu wake ni lini atakupatia hayo. Kuna mtu anajua anapitia magumu, mpigie simu baadaye, mwambie my friend, sisi tunajua unaelekea kwenye ukuu, usife leo. Kuna siku tunatamani kuisikia historia yako. Kuna watu wameshaumizwa na maisha ya kutosha. Kuna watu ambao wameishi maisha ya mateso sana. Yaani wakiamua tu kuzungumzia maisha yao ni mateso, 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 mateso. Kwao hakuna furaha, kwao hakuna amani. Hao watu wamepitia hizo hali kwa miaka au kwa muda mrefu. Lakini pamoja na kwamba wamekuwa wakipitia hizo hali ngumu ambazo wamekuwa wakizipitia, bado kuna kitu walikiamini kwamba shilingi inaweza pinduka wakati wowote. Wale watu leo wanayo maisha mazuri ya kuonekana. Wakati mwingine sisi wanadamu tuna tabia ya kumpimia Mungu na kumwekea Mungu mipaka. Kwa sababu umemwomba Mungu hajafanya, umempimia hapa, unaona kwamba amekuacha. Kumbe hapana. Wakati mwingine Mungu anakuacha kwanza uteseke vya kutosha, ulipe gharama vya kutosha, baadaye akaja kukuinua, we haurudi tena chini, ni moja kwa moja kwenda mbele. Lakini shida yetu sisi tunataka tumpangie Mungu vya kufanya. Yaani ukiomba Mungu leo leo afanye leo leo, asipofanya unahisi kama amekuacha. Kumbe Mungu anajua anachokifanya. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia jana, binti mmoja alikuwa ananiambia jana, Prophet, mimi nikijiangalia kabisa ni mwanamke bora wa kuolewa. Na mwanaume atakayenioa mimi amepata bahati. Kwanza mimi siombi mwanaume hela kwa sababu na uwezo wa kujihudumia mimi mwenyewe. Mdada anaongea hivi ana kampuni zake mbili, lakini anatafuta tu mwanaume, mwanaume tu hana. Kwa hiyo ombi lake kubwa ni mwanaume. Sasa nikamwambia niko tayari kununua hata mwanaume, nitafutie hata kanisani. Niko tayari kumnunua. Yaani maana yake ni kwamba nikae naye mimi, nimsaidie mpaka atakapojitafuta, aimarike, ahudumie familia. Kwa kipindi chote hiki sitamtegemea kwa chochote. Nikawaza, nikagundua kwamba kuna watu ambao pesa kwao sio shida. Pesa kwao sio shida. Sisi hapa shida zetu nyingi ni nini? Pesa. Yaani shida zetu nyingi hapa kubwa ni pesa. Wewe una shida ya figo? Huna. Una shida ya figo wewe? Una kansa wewe? Ila pesa huna. Kuna mwenzako ana pesa ya kutosha. Fedha anayo, ila figo imefeli, ini limefeli, watoto ni mtihani. Fedha itarekebisha tabia za mtoto? Nauliza, fedha itarekebisha tabia za mtoto? Mawazo yako wewe yajenge kwenye kitu kimoja. Wakati wowote, saa yoyote, Mungu atanijilia, ataigeuza historia yangu. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana.